Sasa kwa ruhusa yako naomba niendelee kuwainua waheshimiwa mawaziri sasa. Sasa nianze na Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, mbunge, waziri wetu wa mambo ya nje na uhusiano wa Afrika Mashariki. Tumpe makofi mengi sana sana. Naomba tumpigie vigelegele tafadhali. Wageni wenu hawa.
Sumbawanga oye! Rukwa oye! Magufuli oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mama Janet Magufuli, mke wa Rais, waheshimiwa mawaziri, mkuu wa mkoa na wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana tena sana kwa kunishirikisha katika ziara hizi unazozifanya mikoani kwa wananchi wa Tanzania. Unisamehe niseme kwamba mara baada ya kuniteua kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, uliniambia wewe ni waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Tanzania. Kwa hiyo tofauti yangu labda na mawaziri wa mambo ya nchi za nje mliozoea katika nchi yetu, mtaniona katika shughuli za hapa ndani mara nyingi sana. Tafanya ziara kama hizi na Mheshimiwa Rais, lakini tafanya ziara pia nyingine ndani ya nchi ili kuona maendeleo ya Watanzania, ili tunapokuwa huko nje tuweze kueleza mambo ambayo tumeyaona na tumeyashuhudia. Na Mheshimiwa Rais, najua kabisa Watanzania wengine wanajiuliza kwa sababu hawakuzoea kuona waziri wa mambo ya nchi za nje yupo katika shughuli kama hizi. Lakini huwezi kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje mwenye ufanisi kama huji katika shughuli kama hizi. Utaacha kuwawakilisha Watanzania, utaacha kuwasemea Watanzania, badala yake utasema ya hao unaokutana nao nje. Nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, shughuli hizi nitashiriki kama ulivyoagiza, na sasa naona faida yake. Toka tumeanza safari hii Vwawa, Tunduma na jana safari yote ya mikutano yote uliyohutubia njiani mpaka hapa Sumbawanga, nimeona kweli ni muhimu kushiriki shughuli hizi ili nikienda nje niyaeleze mambo niliyoyaona mwenyewe ya Watanzania. Tumeamua kuifanya hii kanda ya kusini kukuza utalii. Kama nisingekuja Sumbawanga na kujua kuna maporomoko ya Kalambo ambayo ni ya pili kwa ukubwa barani Afrika baada ya maporomoko ya Victoria kule Zimbabwe na Zambia, nisingeweza kwenda kuyaeleza mambo hayo kwa ufanisi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nilinyong'onyea kidogo kuona nitakuwa mara nyingi nimo nchini baada ya kurukaruka nje, lakini sasa naona faida yake kwamba nitakapokwenda huko nitayasema niliyoyaona na niliyoyashuhudia, na ndiyo kazi yenyewe. Kwa sababu Mheshimiwa Rais, ni kweli huko nako kunatia tamaa. Ukikaa Manhattan tu bila kuja huku unaweza ukajisahau kwamba wewe ni Mtanzania, ukadhani wewe ni wa sehemu hiyo. Na mbona nashukuru nimetoka Manhattan New York nikapitiliza kuja huku. Nimetoka kwenye hoteli ya 5 star, sasa niko kwenye guest house. Hayo ndio mambo ambayo yanatakiwa yafanyike. Lakini pia Mheshimiwa Rais, siwezi kwenda kukutana na wahisani kama hawa kama siji huku na kujua shida za watu. Leo tumezindua mradi mkubwa wa maji. Na Mheshimiwa Rais, naomba uniruhusu niwashukuru wageni hasa hawa wa Ujerumani kwa lugha yao. Frau Julia Hanning, herzlich willkommen hier in Sumbawanga Stadt und vielen Dank für Ihre Hilfe. Das Projekt, Wasserprojekt hier in Sumbawanga Stadt, sicher, es hat die Wasserversorgung in dieser Stadt verbessert. Die Beziehung zwischen Deutschland und Tanzania ist historisch. Und die Zusammenarbeit zwischen der Bundesrepublik Deutschland und Vereinigte Republik Tanzania ist tief und stark, aber auch mit der Europäischen Union. Viele Grüße Zu unseren Schwestern und Brüdern in Deutschland. Vielen Dank für Ihre Hilfe. Wir sind zusammen in dieser Wasserversorgung, aber auch in anderen Projekten. Na kwa rafiki yetu kutoka Italia wa European Union, Buonasera, grazie. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana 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 kwa mambo makubwa ambayo unaifanyia nchi hii, na sisi jukumu letu ni kushikamana kuhakikisha tunaendelea kuleta maendeleo kwa watu wetu. Sumbawanga oye! Rukwa oye! Asanteni sana.
Naomba tumpigie makofi mengi sana sana.
Huyo ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi akieleza jinsi ambavyo ziara hizi zinampa nguvu na ufanisi wa yeye kuwakilisha Watanzania nje ya nchi, kwani anakuwa anayafahamu vema mambo kwa macho, kwa mboni ya macho yake kabisa kabisa. Ni wasaa wa mawaziri mbalimbali ambao wameambatana na Rais Dr. John Magufuli kutoa salamu zao.